Mtazamaji wangu, kuna wanaume wa ajabu kwenye dunia. Yaani hata kusema mke wangu amefika mwezini, mpenzi wangu kafika mwezini, hakuna kumnunulia pedi. Yaani mwanaume kabisa anatoa hela yake mfukoni, naomba pakiti 2 za pedi, anakuletea. Haya kabisa. Sasa mimi nataka kuelewa, usipomnunulia mpenzi wako pedi, usipomnunulia mke wako pedi, nani amnunulie? Kazi yako wewe baba hapo, wewe kazi yako ni kumuuliza tu, vipi bwana, nataka nikate kiu bwana. Unataka kukata kiu vipi? Umemnunulia pedi wewe? Nataka nikate kiu mama nani, nataka nikate kiu. Yaani yeye akijisikia hamu ya tendo ndo anaenda kumfuata mke wake. Wewe ni kumkurupusha tu, unataka tendo la ndoa, unataka haki yako. Wewe unatimiza wajibu, unataka haki. Alafu ukishaambiwa niko period, hujihusishi chochote chochote, kimya kama sio wewe. Unakuja kumuulizia siku tayari kashamaliza mzunguko, ndo unaomba mnani. Wewe mnawanyima unyumba, niwaambie. Nyima, unajua hiyo ni adhabu kubwa sana kwa mwanaume. Mwanaume akinyimwa unyumba ni adhabu kubwa kubwa sana. Nyima unyumba, mwambie sikupi unyumba. Ayai. Na nyinyi mnatuendekeza, endekezeni hivyo hivyo, endekeza, endekeza hivyo hivyo. Lakini mimi kama MLEVI MWENYE BUSARA na kushauri, mnyime unyumba, mpe adhabu kwanza mpaka aje na nguo ya ndani hapa.